Hii ni idhaa ya biashara ya Radio Tanzania Dar es Salaam.
Hivi sasa ni saa 4 kamili.
Ni wakati wa Pwagu na Pwaguzi.
Bati. Wala Pwagu. Nilikuwa nikimisema na kumiteta njiani. Na nilikuwa na wasiwasi na shaka kama umeshatangulia na kufika ofisi.
Nene. Ai. Mimi nimekuja hapa long time mwenyewe bwana.
Ha?
Kabisa. Yes, I waiting you to us.
Na misubiri.
Haya. Yes.
Haya.
Ah.
Nipe mipango na mipangilio jinsi ulivyotangulia na kukaa hapa kwangu.
Nene. Mimi nimekuwa ndani hapa na nimepungua kitabu changu nimesoma. Mpaka naona jicho yangu ingine nyekundu sana. Nilikuwa nataka kusinzia ndio nikawa naimba mimba na hapo na kusikilizia huko baba anakuya au kwa usi atapitia upande wa wapi leo. Ulikwenda kunywa chai?
Nilikwenda kubukua mitabu kidogo angalau nipate chochote cha kuanzia leo, kwa sababu Pwagu tilikuwa hatina kitu.
Yes.
Sasa nisije nikamikuta umekuwa hauna lolote.
Hatuna kitu ni wengi imekwisha.
Tiongezee mradi tipate fedha zaidi.
Tuongeze ingine.
Sasa unipe kitu.
Yes. Lakini ndugu yangu, wakati unapotafuta kitu mtu usitake kuleta ustaarabu mwingi. Ni lazima ukae kitako na educated yako weka pembeni kwanza, utafute pesa, uweke pesa.
Pwagu ndio namikataza kuzungumza lugha ambayo mimi pengine ninaweza, maana nimemaliza midigrii na yote vitu vyote. Unazungumza educated.
Yes. Nasema neno ya educated hiyo. Educated kwanza ikae pembeni kwanza, utafute pesa.
Mimi nimefundishwa Kizungu, huyo ni mtu aliyeelimika. Ama elimu inaitwa education. Sio educated. Educated ni huyo mtu mwenye elimu.
Sasa hujui kama ndani nakwambia educated hiyo. Nani nani?
Haya, zungumza.
Yes.
Kujitia mbinu za Kizungu nawe huna lolote wala nini.
Ili mambo niliyokuwa nalo nanifanyia nseso.
Basi yamekwisha Pwagu.
Uligili yote niliyokuwa nayo kichwani. Wacha maneno yako ya kijinga bwana. Sasa nitakukumba kwa mimi. Ah, yes. Ha?
Endelea ndugu yangu.
Nani gani?
Naona leo kisiani mbaya.
Haya, basi unajua ni lazima watu kukumbuka kazi ya asili ya yali yetu ya mababu wa babuni.
Na kuunga mkono.
Ni lazima sisi hapa tulipokuwa tunataka tuwaajiri watu. Tukisha waajiri watu, tutengeneze mipango inayohusika, tuweke magalani na wengine wanakata miti, wanakusanya mkaa. Yes. Hiyo ni kazi ya jadi ya mababu yetu, lakini tunafanya kimaendeleo sisi tukiwa maagent. Tunatafuta huko mapesa na nini na kila kitu na watu kuwapelekea katika mahoteli huko tunasukua tenders. Yeah, kupeleka nkaa.
Tinapata hii mipango ya kazi tipeleke kule. Sawa, mimi nakuunga mkono. Angalau labda pengine shati langu litakuwa fupi, lakini tinaungana mawazo.
Kazi safi hiyo.
Sasa tikafanye, tiwatafute watu, tiandike kila kitu, kazi gani watu tiwaajiri.
Sasa yes, sasa ni lazima tuweke blackboard kuona kuweka alama ya miti na wengine kutengeneza na watu wanakatakata masoka na wengine wanasoma na wale mawajiri wetu watakuja wenyewe mara moja.
Na miunga mkono Pwagu, kwa leo sina mbele wala nyuma.
Yes, ngoja tuchukue bao.
Likiwa jema tunasumbuka haya.
Ngoja tuchukue bao letu ndani.
Pwagu bwana akipataga mipango basi analinga huyo, sijui utafikiri nini. Basi umsikilize atakapomaliza kuendelea.
Yeah.
Anasema PNP Company sawa sawa.
Leo nimeandika.
Chako mbona huku mbele hakuna neno? Unaandika mkaa kinani pale, umeandika chako Kiingereza mkaa.
Yes.
Sasa huku mbele huku umeandika Kiswahili. Sasa mbele iandike dealers.
Realize. Come on.
Baada ya chako tia mbele maneno dealers.
Realize.
D D
Sasa hii naka iko sawa sawa. Yes, eh. Sasa tuweke hapa hii. Ha? Yes. Ngoja nikongonde hapa.
Haya maiza, mimi naingia ofisi natengeza PWAGU eh?
Yes.
Nimemiona leo kazi nzuri.
Hii sasa tayari. Na hapa taandika kidogo karatasi ingine ndogo, tunataka waandishi wawili. Okay. Pale.
Aha.
Tayari kabisa.
Tayari mambo.
Ah.
Na mimi nilikuwa naandaa mipango na kila kitu. Haya.
Mambo yako tayari.
Sasa mimi naendelea.
Yeah. Sasa wale wakija, unaona gani wakija au jamaa utaonana nao uajiri bwana wewe sala mambo na utapanga wewe.
Naendelea eh? Nasikia hodi. Haya, karibu.
Asante.
Mara hii tuandika tu mara anakuja kala.
Habari zenu jamaa?
Kazi.
Karibu karibu mama.
Asante.
Kazi zinakaa.
Mimi nimeona bao hapo, kwa hiyo naomba kazi.
Kazi gani mama?
Mie kama ya ukarani hivi.
Na vyeti vyako vya shuleni na nini?
Vipo, kila kitu nimekuja nacho.
Haya, hebu mionee kwanza PWAGU. Nadhani anapendeza kwa ofisi yetu huyo.
Ah, safi.
Timuajiri bila masharti yoyote.
Hauna tabu.
Sasa mama, mimi ndo mkubwa wa bwana huyo.
Natosha.
Ndo mkubwa sehemu hii.
Ndi.
Lakini hebu tinaanza majaribio. Kazi utakwenda kule katika sehemu ile ya banda lile la kule nyuma.
Ndiyo bwana.
Titafanya baadaye, titaelekeza. PWAGU muelekeze kazi kwanza.
Yes.
Tina nani?
Ha, basi mama.